Watu wengine wanaambia Kalonzo, wewe usipoleta kura milioni 4 hatutakupatia flag bearer. Mimi nataka niwaambie hivi, tunajua siri yenu. Munataka kukalisha Kalonzo hapa Ukambani ndio wasitembee. Mimi nataka niwaelezee kwamba Kalonzo ni national leader, anaweza tembea Turkana, Samburu, Isiolo, Marsabit, Mandera, Mombasa, Lamu, kila mahali, Kisumu, Baringo. Na kura zake haziko Ukambani. Kura za Kalonzo ni za Wakenya. Na Wakenya wanajua ni sababu gani wanataka Kalonzo akuwe president of this country. Wewe ambaye unamwambia lazima aende akuja na kura za Ukambani, wewe ndio adui mkubwa wa Kalonzo kuwa president of this country. Na mimi nataka niwaambie Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, yeye sio mtu ambaye unaweza mwambia rudi akachukue kura za Ukambani. Kalonzo is a national leader. He was a vice president of this country. Na alikuwa amechaguliwa na alikuwa amesimamia Wakenya wote. Huwezi sasa kuwa wewe unamrudisha awe ni kama yeye ati ni kingpin. Kalonzo sio kingpin, he is a national leader. Kwa hivyo wale mnaenda mkidanganya watu ati oh, rudi kwenu. Na kwanza uache hiyo ukabila ya kushinda naambia watu warudi kwao. We want to unite Kenya. Hapa Mavoko kila mtu, kuna kila mtu. Hata Haji ni Woria na ako hapa. Na iko Wakikuyu, iko Wakisii na iko kila mtu hapa. Unataka kuniambia wale wanaishi hapa wananipatianga kura ni Wakamba peke yake wananipatianga kura? Kwa hivyo nataka kuimaanisha kwamba Wakamba tu ndio watapatia Kalonzo kura ndio akuwe president. Kwa hivyo tuache kudanganywa. Na ndio
Unakuja kutuambia eti Kalonzo utamuita akuje na file, mkuje kumfanyisha interview tena. Mimi nataka nikuambie Rigathi Gachagua, kati ya wewe, Kalonzo, kina Matiang'i, ule mtu amehitimu kuweza kuunganisha Kenya, kuweza kurudisha uchumi wa Kenya, anaitwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na asubuhi tumekusikia katika redio ya Kikuyu, wewe unasema kama uko opposition hakuna kitu. Sisi tunataka tukuambie ule rais atapeleka William Samoei Ruto nyumbani atachaguliwa na Wakenya. Na wacha kuzunguka ukiambia watu eti zile chama zote ambazo usikizani nazo zikunjwe, zimalizwe, ibaki chama moja. Matiba kina Raila Odinga walipigania multi-party democracy. Wewe usianze kuturudisha 1980s. Wacha watu wasukumane, na sisi hakuna interview tutafanya. Wewe venye uko saa hii huwezi chaguliwa hata chief. Kwa hivyo wacha mambo mingi, shika Kalonzo mkono. Tukishachukua serikali 2028 tutakupanga uishi vizuri. Sawa sawa.